Kituo wamekipeleka Mpemba na wamezuia kosta zisibebe abiria, zikitoka Mbeya mjini zisiingie Tunduma, zikitoka Mlowo zisishushe Tunduma, mabasi yakitoka Sumbawanga yasishushe Tunduma, ili watu wote washuke Mpemba na Mpemba watoke Mpemba na daladala chache kuingia mjini. Chadema, endeleeni kusimama kwa niaba ya wananchi ili kosta zipate uhalali wa kushusha abiria mpaka mjini. Kama wanachokitafuta wao ni mapato, kosta ziingie Mpemba, zitoke Mpemba, bado ziruhusiwe kuingia Tunduma mjini, zilete abiria kwa niaba ya wananchi. Endeleeni kusema hili, na mimi nalisema wazi, waziri wa TAMISEMI alisikie. Lilitokea jambo kama hili. Mimi natoka Ubungo, Dar es Salaam na Kibamba, Dar es Salaam. Nilikuwa mbunge wa Ubungo wakati kituo cha mabasi cha Ubungo kikiwa Ubungo. Baadaye wakasema kituo kiko katikati ya mji, tukapendekeza kituo kitolewe kiende nje ya mji. Kituo kikahamia Mbezi pale, maarufu kama stendi ya Magufuli. Mimi naishi Mbezi pale. Walikuja na utaratibu, mabasi ya mikoani yakitoka mkoani, abiria hata kama anakaa Mbagala, anakaa Kigamboni, anakaa popote pale, lazima ashushwe Mbezi. Kukatokea mgogoro kati ya abiria wenye mabasi na mamlaka. Hatimaye serikali ilazimika kuingilia kati na wakaweka utaratibu wa kwamba mabasi yanaingia kituo kikuu, yakitoka kituo kikuu mabasi yenye vituo maeneo vingine yanaenda kwenye vituo vyao ili abiria wapate urahisi wa usafiri wa kuingia mjini.
Sawa.
Kama ufumbuzi kama huu umewezekana kwenye kituo kikuu cha taifa, kituo kikuu cha mabasi ya mkoani, kwa nini ufumbuzi kama huu usiwezekane Mpemba hapa Tunduma? Kwa hiyo Chadema ipaze sauti kwa niaba ya wananchi. Lakini wakati naingia vile vile nimekumbana na foleni kubwa sana ya malori, uwingi wa malori, uwingi wa malori barabarani, na yaona vile vile malori kwenye vituo mbalimbali, malori yamepaki kwa wingi. Nikawauliza viongozi, malori haya yanakaa hapa kwa muda gani? Nikaambiwa yapo yanaokaa wiki 2, yapo wiki 3, mengine yanakaa mpaka mwezi mmoja. Kuna msongamano mkubwa. Sasa nikakumbuka walisema wanaanzisha one stop center ili kuharakisha haraka haraka mafaili yaweze kumove, hatua ziweze kuchukuliwa, kusiwe na msongamano. Nikajiuliza hiyo one stop center iko wapi? Serikali itoe kauli, ni kwa nini one stop center, kituo chenye huduma zote, hakijaweza kutatua matatizo yaliyopo. Lakini nikaikumbuka sauti ya Mwakajoka bungeni, sauti ya wanachadema Tunduma mliokuwa mnapaza sauti kwamba barabara hii ya Tanzam, barabara hii ya kwenda Zambia, barabara hii ijengwe kwa njia nne ili kupunguza msongamano na kurahisisha usafiri. Nikakumbuka vile vile hivi karibuni CCM nayo imeanza kuuimba huu wimbo baadhi ya watendaji wao, lakini wao wanauimba, wanazungumzia kujenga barabara ya njia nne kutoka Igawa Mbeya mpaka ije kufika Tunduma. Itafika lini? Sio leo, si ndio?
Ndio.
Lakini niwape siri moja na nimkumbushe waziri wa ujenzi. Dar es Salaam pale, hii Ubungo na Kibamba ina barabara inaitwa barabara ya Morogoro ambayo ilisemwa itajengwa kwa njia nne kutoka Dar es Salaam Ubungo mpaka Morogoro kupita Kibaha kwa njia nne ili kupunguza msongamano, kwa sababu ndio lango kuu la kuingilia jiji la Dar es Salaam kwa malori yanayotoka bandarini na kwinginepo. Tukawauliza swali, hivi barabara ya njia nne itafika lini Morogoro? Itafika lini Kibaha? Lakini ni wapi panaguswa zaidi na tatizo la msongamano? Toka waziri wa ujenzi akiwa Magufuli kabla hajawa rais, kalisemea sana hili bungeni. Hatimaye serikali ikakubaliana na ukweli kwamba kipande ambacho kina mzozo mkubwa zaidi wa foleni Ni kutoka Kimara mpaka Kibamba ndio kuna msongamano mkubwa zaidi, ndio pa kuanzia hizo njia nne. Hatimaye mkasikia, pamoja na kuwa walitenda dhambi ya kutowalipa wananchi fidia, lakini wakazijenga njia sita kutoka eneo la Kimara mpaka Kibamba kwa kuanzia na njia nne, kama serikali ilivyofanya Dar es Salaam kwa kuanzia, badala ya kujenga njia nne zote kutokea Ubungo mpaka Morogoro, ikaanza kipande kidogo chenye umuhimu na chenye shida zaidi. Hivyo hivyo kwa biashara ya mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za Zambia, Malawi na kwinginepo, kitovu cha biashara hiyo ni hapa kwenu Tunduma. Takriban 70% ya mizigo ya bandari ya Dar es Salaam inapita njia hii.
Ndio.
Kwa umuhimu wa kiuchumi wa njia hii, badala ya kusubiri ujenzi wa njia nne kutoka Igawa, waanze kwanza kujenga njia nne hapa Tunduma. Hapa Tunduma. Ili jambo waziri wa ujenzi alisikie, ili jambo Rais Samia alisikie, badala ya kuanzia Igawa waanze kwanza hapa Tunduma, kama ambavyo kwa barabara ya Morogoro badala ya kuanzia kwingine kote walianza kwanza kipande cha kutoka Kimara mpaka Kibamba. Naamini kilomita hizi 20 zikianziwa na nne na hatimaye kuelekea njia nane zitasababisha ufumbuzi sio tu wa kusaidia uchumi wa nchi kibiashara, bali hata msongamano mkubwa ambao mnakabiliana nao. Lakini pamoja na njia hizo, tulipokwama kwenye foleni hapa kwa muda mrefu kidogo hapa, viongozi kwa sababu ni wenyeji wakasema tuchepuke, tupite kwenye njia ya mchepuo ya pembeni ya vumbi kutoka Mpemba, tukapita kwenye njia ya vumbi ndefu tu ya kutosha tu. Sasa nikajiuliza, ni kwa nini kila mtu alazimike kupita kwenye barabara moja kuu? Ni kwa nini kama jambo la dharura kusiwekwe lami kwenye hiyo njia ya pembeni ili kuwa na njia mbadala hapa Tunduma? Jambo jepesi na jambo rahisi kiuchumi. Mimi nilipokuwa mbunge wa Ubungo na wa Kibamba, tulileta hoja hii ya kwamba tusiwekeze tu kwenye barabara kuu ya Morogoro, tujenge barabara za pembeni za mchepuo za kupunguza foleni. Ndio zikajengwa zile za Goba, Malamba Mawili, Kinyerezi na nyinginezo. Haonga naye pamoja na mwenzake Mwakajoka wamezungumza hii barabara ya pembeni, na mara ya mwisho nimsikia Haonga akimwambia waziri bungeni, twende wote. Sijui kama alikuja huko Mwakajoka, alikuja mwaka gani? 2019 ilikuwa.
19, 19.
Akasemaje?
Alikuja hapa na tukakaa ofisini pale na akamwacha consultant hapa kwamba anafanya usanifu wa barabara hii na kipande hiki kingeanza kujengwa mwaka 2019, lakini mpaka leo akijajengwa na huyo consultant aliondoka kurudi tena.
Sasa haya ndio madhara ya uchafuzi mkuu. Wizi wa uchaguzi unasababisha kukosa viongozi wa kuendelea kusema kwa niaba ya wananchi. Lakini niwaombe wanachadema wote wote wote, sio tu la jambo la Mwakajoka au la viongozi wa jimbo na mkoa, wote wote kupaza sauti, kwa kuwa serikali ilishakuja hapa na iliahidi barabara ingeanza kujengwa kwa kiwango cha lami kuanzia mwaka 2019. Tunataka tuone barabara hii ikianza kujengwa.